صفات الله نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd, nikukaribisheni tena ndugu zangu katika kipindi chetu, katika darasa na mwendelezo wa masomo yetu. Leo inshallah tutasoma somo mujarabu sana, somo la ajabu kabisa. Masomo yote yana ajabu, lakini yanazidiana, kila moja lina uajabu na usiri wake. Leo inshallah tutaishi na sura inaitwa Surati Yasin. Tutaelezea kwa uchache kabisa baadhi ya khawasi ya sura hizi, baadhi ya matumizi, baadhi ya siri katika siri nyingi sana zilizopo katika sura hii, Surati Yasin. Cha kwanza kabisa ni kuomba usiache kusubscribe channel, kulike, kucomment, lakini jitahidi sana kucomment, kuachia ujumbe. Kufanya hivyo basi ni kuilea na kuitunza chaneli yetu, lakini na kunipa moyo mimi mtoaji wa haya masomo mujarabu kabisa. Lakini kabla ya somo nitanabahisha jambo muhimu sana. Zingatia ndugu yangu katika ufanyaji wa hii kazi, kuyafanyia haya masomo kazi, jitahidi sana kwamba kwanza muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishaamini hilo kwamba muumba Allah yupo na yeye ambaye ameumba viumbe na maajabu mengi sana. Allah ameumba siri nyingi sana. Zipo siri nyingi sana ndugu yangu, uweze kuzitambua mpaka upate wa kuweza kuutambulisha. Tukiwa katika ulimwengu wa tiba, bahari hii ni kubwa tofauti na wanavyodhania watu. Basi mimi nataka nikuahidi na kuahidi kwamba Jureej Ruhaniyyaat atakupa miongoni mwa siri ambazo zilizomo ndani ya Qur'ani na baadhi ya vile vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviweka na ameweka siri zake ndani mwe. Ni kuahidi ya kuwa kidogo nilichokuwa nacho nitakugaia, kwa sababu kwanza ninajiamini na namshukuru Allah Tabaraka Taala kwa sababu hiki ni kidogo mno, lakini ni chenye thamani, kina thamani ni kubwa sana, lakini na ni mujarab kuliko unavyokichukulia, lakini na vile ambavyo unavyokitafsiri katika namna ya kukisikiliza kwake. Sasa leo mimi nakufichulia siri iliyopo ndani ya sura hii, Surati Yasin. Siri kubwa kabisa, siri ya ajabu kabisa. Mwingine anaweza kujiuliza kwa nini najitolea kutoa siri, napoteza muda wangu na wakati wangu kwa ajili ya kufundisha haya. Mi tu niseme na nazidi kusema, wallahi ninachokihitajia kwenu mimi ni dua tu. Dua zenu ndo zinanifanya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ananijalia na nimetiania kwamba ni sehemu katika sadaka. Ila tu Allah ni shahidi, sitoi kwa sababu eti mtu iwe sababu ya kuweza kumtesa Muislamu mwenzake au mtu mwingine ambaye hana hatia. Wallah, ukilifanya hilo basi ni shingo lako mwenyewe utajua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu hii ni sawasawa na msimeno, sawasawa na silaha kali. Silaha hiyo ukiitumia vibaya, basi ujue kwamba utahukumiwa. Ndio maana utakuta mapanga yapo tunatumia, mabunduki yapo, mavisu yapo, kila nini kipo, lakini kila mmoja ana uhuru wa kukitumia kwa vile anavyoweza. Na mtengenezaji wa hizi silaha hakuwa na maana kwamba basi iwe matumizi ya uaua tu katika ulimwengu. Kila anayeshika silaha basi awe na uaua tu, la hasha. Utajijua mwenyewe wewe ambaye unaichukua hiyo silaha na ukafanya katika yale ambayo hayaeleweki. Mimi nasema ya Rab, wewe ni shahid, mimi nasundisha masomo kwa ajili ya kutaka radhi zako, kwa sababu najua kwamba wapo watu ambao wana shida maskini, wana matatizo maskini, lakini zipo fadhila ambazo umetupa sisi ya Rab, umetufanya sisi kuwa ni makhalifa katika huu ulimwengu. Kwa hivyo ya Rab, hivi vitu umetuumbia sisi na umetuwekea sisi viumbe wako. Ninafundisha kwa nia ya kutaka radhi zako ya Allah, nisikie, nikubalie ya Rab, na nilipe kwa kile ambacho kilipo chopo ndani ya moyo wangu. Ndugu yangu yoyote yule, au surati Yasini, asikiliza mapito haya, ukipita kwa mapito haya. Kwa yoyote yule atakayesoma surati Yasin, Kuanzia mwanzo kabisa, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim tanzilul azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, mpaka mwisho kwa idadi ya mara 41. Wakati unaisoma hii sura kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabisa mara 41 bila kuingiza neno lolote lile tofauti na kisomo chako, kisha ukaisoma dua maalum, dua yake, dua ya surati Yasin, dua hii hapa ifuatayo: Allahumma in kana rizqan fi samai fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana fil bahri fa atla'hu wa in kana ba'idan faqarribhu wa in kana qariban fayassirhu wa in kana qalilan fakthurhu wa in kana kathiran fahawwinhu wa barik fihi warzuqni min haythu ahtasib wa min haythu la ahtasib rizqan halalan tayyiban ghadaqan saha mubarakan fihi hatta la yakunu li ahadin min khalqika alayya fihi minhu alayya fihi hatta la ahadu min khalqika alayya fihi minnatun waj'al yadi aliyan bil'ita'i wala taj'al yadi sufla biistita'i au bilistita'i innaka ala kulli shay'in qadir. Basi unaisoma maridadi hiyo, kisha unasoma hii dua mpaka hapa. Wakati huo ukiwa msafi, naposema msafi maana yake tahara, ukiwa umeelekea kibla, imanan, hali ya kuwa imani na matarajio. Basi ndugu yangu, ukiisoma sura hii kwa idadi hiyo, kisha ukasoma hii dua, kisha ukalala, wallahi utakuja kukuta vitu vya ajabu sana live kabisa chini ya mto wako. Utakuta riziki, kama ni furusi, kama ni nini, pesa chini ya mto wako. Allahu akbar! Hii ni siri ndugu zangu, nimekupeni hii siri, ni siri kubwa sana, tofauti na unavyofikiria ndugu yangu. Mafanikio yake ni makubwa sana. Fanya uone, fanya ushuhudie. Mimi ni kuombe usiache kusubscribe, narudia hii, lakini usiache kunitafuta pia kwa namba yangu ya WhatsApp ya 0765323307. Kwa jina linaitwa Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibu, kama una swali, kama una maoni, tirisha maoni chini ya video, na kama utakuwa hujielewa basi uliza niweze kukuelewesha. Inshallah, barakallahu fikum wa jazakumullah khair.